Mafupi mazuri. Mheshimiwa Susan,
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na niseme tu kwamba majibu ya waziri hayajaniridhisha hasa hata kidogo, kwa sababu swali langu lilihoji matatizo makubwa yaliyopo, lakini na kama tuna haja ya kuleta sheria ndani ya bunge, lakini bado hajajibu. Mheshimiwa Spika, na maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, ukiangalia hata jibu lake ni kweli kwamba bado kuna tatizo kubwa, ndio sababu wanasema wanaendelea kuboresha. Lakini Mheshimiwa Spika, baada ya nyongeza ya asilimia 15, kwa takwimu zinaonyesha toka mwaka 94 wakati bodi ya mikopo imeanzishwa au sheria hii imeanzishwa, kati ya wanufaika takriban 500,000 ni wanufaika 11,000 tu wameweza kurejesha mikopo hiyo mpaka mwaka jana, kwa maana ya kwamba ni asilimia 2.3 tu, na hapo bado sheria ilikuwa haijaongezwa. Sasa swali langu, waziri au serikali haioni kwamba nyongeza hii kubwa ya makato yatapelekea sasa wanafunzi badala ya kulipa ndani ya miaka 4 au 10 ambayo anasema Mheshimiwa Naibu Waziri, sasa hivi itaenda mpaka miaka 30, kiasi kwamba wanafunzi wengi hawa wanufaika watakuwa ama wameshafariki au wamestaafu? Swali la pili, kwa kuwa Mheshimiwa Spika, serikali za wanafunzi zimekuwa ndiyo daraja kati ya serikali na serikali kuu kwa maana ya wizara pamoja na wanafunzi wenyewe. Na kwa muda mrefu na mimi kama mshauri wa wanafunzi nilivyokuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, viongozi hawa wanafunzi wamekuwa wakipata madhara makubwa sana, ikiwa ni pamoja na kufukuzwa wakati wanadai madai ya wanafunzi, kwa sababu wote tunajua kwamba wanafunzi wa elimu ya juu wanahitaji mikopo, wanahitaji.
tatizo unahutubia sasa Mheshimiwa Susan.
Mheshimiwa Spika, nataka nimalizie, wanahitaji mikopo kwa ajili ya kusoma.
Malizia kwa kuuliza swali.
Lakini Mheshimiwa Spika, wanafunzi hao wanakaa zaidi ya mwezi mmoja bila kupata mikopo hii. Wanapodai wanafukuzwa, wakati matatizo makubwa ni kwa wizara yenyewe pamoja na vyuo kutopeleka majina.
Basi sasa inatosha.
Sasa nitaka kujua
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Na profesa akitaka ongezee, anasema matatizo makubwa ni wewe mwenyewe wizara. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Susan Lyimo kama ifuatavyo. Kuhusu kwamba inachukua muda mrefu sana kwa wanafunzi au wanaodaiwa mikopo kurejesha mikopo, uzoefu wetu wizarani unaonyesha kwamba tatizo halipo kwa sababu ya value retention fee, ipo kwa sababu ya watu kutotaka kurejesha mkopo. Mwaka 2015 tulipoingia madarakani, urejeshaji ulikuwa ni shilingi bilioni 23 kwa mwaka. Lakini baada ya kuweka jitihada, napenda kuliarifu bunge lako tukufu kwamba mwaka huu tunategemea urejeshaji utakuwa shilingi bilioni 200 kwa mwaka. Mwaka jana ilikuwa bilioni 183. Kwa hiyo shida haipo katika fedha ile tozo ya kulinda thamani, ipo katika watu wenyewe kuhamasika kurejesha mkopo. Kwa hiyo kwa sababu tumeweka jitihada kubwa katika urejeshaji wa mikopo, tumeanza kuona kwamba warejeshaji wengi wanaanza kurejesha. Kwa hiyo kuhusu kama tuna mpango wa kuleta marekebisho ya sheria, uzoefu wetu unatuonyesha kwamba sheria ya sasa na hasa kama iliyorekebishwa na bunge hili mwaka 2016 bado inakidhi mahitaji ya utoaji wa mikopo nchini. Lakini pia kama mheshimiwa mbunge anaona kwamba kuna haja ya kuleta marekebisho ya sheria, hiyo ndio kazi ya bunge. Lakini angalau sisi kama serikali tumeridhika na sheria sasa, haijatupa shida yoyote. Tunachoendelea kusema tu ni kwamba wale waliokopeshwa warejeshe mikopo, kwa sababu usiporejesha kwa wakati ndio deni ile inaongezeka na inakuwa ni vigumu kulipa. Lakini kuhusiana na swali lake la pili la kuhusu serikali za wanafunzi, nafurahi sana kwamba nimesikia swali hili kutoka kwake, kwa sababu ni kweli kwamba Mheshimiwa Susan Lyimo kwa muda mrefu alikuwa ni anafanya kazi kwenye ofisi ya mshauri wa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kipindi kile ambayo migomo ilikuwa ni mingi sana. Lakini tunachosema ni kwamba kilichotokea hivi karibuni katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ilikuwa ni kuturudisha nyuma. Tulishaondoka kule, hatupo tena kwenye enzi ya kuanza kuvurutana na wanafunzi kuhusiana na mikopo. Mikopo siku hizi fedha za mikopo zinatolewa na serikali angalau miezi miwili kabla ya vyuo kufunguliwa. Kinachotokea ili naweza nikawahakikishia kwa sababu niko wizarani kwa zaidi ya miaka miwili, na tena Mheshimiwa Rais mwenyewe anafuatilia kila tatizo. Sasa hivi sio Sio fedha hazitoki serikalini, inakuwa ni michakato, changamoto ya michakato ya ndani ya vyuo. Na hata kilichotokea kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam ilikuwa ni sehemu ndogo sana ya wanafunzi ambayo bado taarifa zao zilikuwa hazijakamilika. Hata hivyo hatutakaa tukubali wanafunzi ambao sisi ndio tunawapa mikopo kama serikali kutishia serikali kwamba msipotoa fedha katika siku masaa 72 wataandamana. Sio tu kwamba inapingana na sheria na taratibu za kuendesha vyuo vikuu, lakini hata katika maadili ya kawaida ya Kitanzania, mtoto hawezi kumpa mzazi ultimatum kwamba baba, usipoleta karo nakuja nyumbani na utaniona. Kwa hiyo tunaendelea kuwachukulia hatua kwa mujibu wa sheria zilizopo.
Asante sana. Nimemwona Mheshimiwa Waziri wa Elimu Profesa Ndalichako, majibu ya nyongeza tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niongezee majibu mazuri ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri ameyasema. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Susan Lyimo, waziri mwenzangu wa elimu, yeye akiwa ni waziri kivuli, na swali lake kuhusiana na serikali za wanafunzi. Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua nafasi hii kuhakikishia bunge lako tukufu kwamba serikali inatambua na kuthamini mchango wa serikali za wanafunzi na inatambua kwamba serikali za wanafunzi ni daraja muhimu kati ya wanafunzi na uongozi wa chuo, lakini pia kati ya wanafunzi na serikali kwa ujumla pale ambapo kunakuwa na changamoto za wanafunzi. Kwa hiyo ningeomba tu hizi serikali za wanafunzi ambazo tunazitambua na kuthamini michango yao watumie njia ambazo ni taratibu zinazotambulika katika kuwasilisha changamoto zao. Lakini kuhusiana na swala la kuchelewesha ulipaji wa fedha kwa ajili ya wanafunzi, nirudie kusema jambo ambalo Mheshimiwa naibu wangu amelisema. Serikali imekuwa ikitoa fedha miezi miwili kabla ya chuo kufunguliwa. Mheshimiwa Spika, kinachotokea na kilichotokea mwaka huu kwa baadhi ya wanafunzi, wapo wanafunzi ambao anasaini fedha yake ya kutumia ile boom ya chakula na malazi, lakini anakuwa hasaini kwenye sehemu ya ada za chuo kwa sababu ile hela haiendi kwake. Kwa hiyo kilichofanyika, vyuo vimeangalia, kuna wanafunzi ambao walikuwa wamefika mwaka wa tatu lakini alikuwa hajasaini fedha ya malipo ya chuo kwa mwaka wa pili na kwa mwaka wa kwanza, na kinachotokea asiposaini zile hela, bodi ya mikopo inazirejesha. Kwa hiyo wanafunzi walikuwa ni wanufaika wa bodi ya mikopo, lakini walikuwa wanaonekana wanadaiwa kwa sababu hawakuwa wamesaini. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kuwasihi wanafunzi kuhakikisha wanakamilisha taratibu zote ambazo zimewekwa ili waweze kupata fedha zao kwa wakati, kwa sababu fedha za mikopo